Wa visima 10 wilaya ya Uyui kutoka mradi wa kitaifa wa visima 900 limewekwa na ndugu Ismail Ali Usi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 2025. Makofi mengi sana na vigelegele kwetu.
Shilingi milioni 600 kutoka serikali kuu na unatekelezwa kwa njia ya wakandarasi na wataalamu wa ndani ambao ni RUWASA kitengo cha uchimbaji na DBCA aliyetekeleza kazi ya uchimbaji wa visima, Rodhia Industry Limited wa Dar es Salaam aliyeleta plastiki tanki, Joyce Musa Zefania wa Bariadi aliyeleta vifaa vya ujenzi, DJN Kilenga General Supply aliyeleta pampu na vifaa vya umeme jua, na Misayo Bernard Mawita fundi aliyetekeleza ujenzi wa vituo hivi vya maji. Utekelezaji wa mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, ujenzi wa mradi huu ulianza tarehe 1 mwezi wa 7 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 30 mwezi wa 10 2025.
Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameweza kutekeleza ahadi hiyo kwa 100%. Naomba tumpigieni makofi mengi sana. Ni imani yangu kwamba kupitia programu ya visima 900 kwa kweli wenzetu hawa wa RUWASA wa mkoa pamoja na wilaya wanaendelea kutimiza wajibu wao kwa kuhakikisha wananchi wanaenda kuondosha kabisa changamoto ya maji safi na salama. Ndio maana wakati tumepokea taarifa hapa ilikuwa inaonyesha mafanikio na changamoto tulizozipitia nyuma, lakini pia tumejionea documentary pale ambapo wananchi wenye wao leo hii ndio wanaokiri kwamba wanamshukuru Daktari Samia kwa kuwaletea miundombinu ya maji safi na salama ndani ya vijiji vyao. Naomba tujipongezeni sana ndugu zangu wananchi tulioko hapa. Nyampindi oye! Wana Nyampindi safi! RUWASA oye! Chini ya Mheshimiwa Waziri wa Ubingwa, naomba tumpigieni makofi mengi sana. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii ya Maji kwa kuendelea kuonesha mapenzi makubwa kwa Daktari Samia, kwa sababu leo hii tunapozungumza RUWASA tunamzungumza Daktari Samia, tunapozungumza Wizara ya Maji tunamzungumza Daktari Samia, tunapozungumza kwamba wananchi wameondokana na changamoto ya maji basi tunamzungumza Daktari Samia kwamba yeye ndiye ambaye ameelekeza wenzetu hawa juu ya kazi kubwa kuifanya katika maeneo mbalimbali.
Maji safi na salama na ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu. Kiwango cha upatikanaji wa huduma za maji nchini kimeongezeka. Imepunguza adha ya maji kwa wananchi, maji safi yatiririka. Wizara ya Maji heko, kazi inaendelea na mtu wa mama ndoo. Miradi mikubwa ya maji inatekelezwa kwa kasi. Pongezi kwa serikali yetu ya awamu ya sita.